Jeshi la Ukraine limesema kiwanda kikubwa cha kemikali cha Azot katika mji wa Severodonetsk kimeharibiwa kabisa katika mashambulizi ya Russia na kueleza hofu juu ya hatima ya raia waliotafuta hifadhi katika kiwanda hicho. Gavana wa mkoa wa Luhanski ulipo mji huo Serhiy Haidai amearifu kupitia mtandao wa Telegram kwamba hakuna jengo lolote la utawala katika eneo la kiwanda hicho ambalo bado halijashambuliwa. Haidai ameongeza kuwa wanajeshi wa Ukraine bado wanaendelea kuyazuia mashambulizi ya Russia katika mji wa Severodonetsk ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili sasa na wanadhibiti eneo la viwanda. Kwa mujibu wa taarifa za Ukraine, mashambulizi ya Russia kulenga mji wa Sloviansk ulio magharibi mwa Severodonetsk hayajafanikiwa hadi sasa. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na viongozi wa Ufaransa, Italia na Romania ambao walitembelea Ukraine jana tayari wamewasili nchini Poland wakiwa njiani kurudi nyumbani.